Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Kama hujasubscribe, subscribe leo ili uweze kujifunza vitu mbalimbali kuhusu ujasiriamali. Stori kubwa ambayo imenileta leo ni makundi ya vyakula na kazi zake katika kutengeneza ungalishe bora kabisa. Twende tukaangalie makundi ya vyakula. Tunarudi tena shule jamani. Kundi namba 1 linaitwa vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga. Umeona? Vyakula vya wanga ni kundi gani hili? Lina kazi gani? Lina vitu gani kwenye vyakula vya wanga? Au wengine wanaita vyakula vya nafaka, ila tunaita wanga, mara nyingi unatoka kwenye nafaka. Vyakula vya wanga ni vyakula vinavyotokana na mbegu za mimea ya nafaka. Hiki ni chanzo kikuu cha carbohydrates kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni wanga, ambazo hutoa nguvu mwilini. Mfano wa wanga ni mfano wa nafaka zenye wanga kama vile mahindi, mchele, ngano, ulezi, shihiri au oats. Umeona? Hii ndo vyakula vya wanga. Vina kazi gani? Hutoa nguvu mwilini kwa ajili ya kazi na shughuli za kila siku, husaidia ubongo kufanya kazi vizuri, baadhi na nyuzinyuzi zinazosaidia mmeng'enyo wa chakula na huchangia afya ya mwili kwa ujumla. Umeona hapa iko mifano kama mahindi ya kawaida, mahindi lishe, mtama mweupe, mtama mwekundu, ulezi, ngano, muogo, mchele. Umeona? Hivyo vyote ni vyakula vya wanga, viazi lishe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaposema tunaweka wanga asilimia kadhaa, lazima ujue aina gani za wanga ambazo unatakiwa kuweka. Kitu cha pili, vyakula vya protini kwa lishe, kwa ungalishe. Vyakula vya protini. Protini ni nini? Protini ni kirutubisho muhimu sana mwilini kinachosaidia kujenga na kukarabati misuli na tishu, ukuaji wa mwili hasa kwa watoto, kuimarisha kinga ya mwili na kutengeneza enzymes na hormone. Vyakula vya protini hupatikana kwenye wanyama, mimea kama mikunde, nafaka, mbegu na karanga. Kuna baadhi ya nafaka zinatoa protini kiasi kidogo sana kama vile mahindi lishe, ngano, oats, mtama mwekundu na mikunde kama vile soya, soya beans, umeona zinatoa protini, maharage natoa protini, njegere protini, dengu zinatoa pia protini. Umeona? Na vitu vingine ambavyo vinatoa protini kwenye mafuta ni kama karanga zinatoa protini, korosho zinatoa protini, mbegu za maboga pia zinatoa protini, ufuta pia unatoa protini, nazi, umeona, yana mafuta ya asili na protini pia. Hivyo ndo vyakula vya protini. Tumeelewana? Kwa unavyoambiwa uweke protini, unaangalia hapo uweke kitu gani kutokana na kundi la chakula. Kundi lingine ni vyakula vya mafuta, fats. Fats ni aina ya vyakula vinavyotoa mafuta. Mafuta muhimu mwilini. Mafuta haya ni muhimu sana kwa afya ya binadamu kwa sababu hutoa nishati nyingi, hulinda viungo vya mwili na kusaidia mwili kunyonya vitamini muhimu kama A, D, E na vitamini K. Pia husaidia kuupa mwili joto na nguvu za kudumu. Mfano wa vyakula vya mafuta kama karanga na korosho. Umeona? Kuna mlozi. Mlozi unajua ni almond. Umeona? Hivyo. Kwa hiyo vingine ni seeds, mbegu kama vile ufuta, mbegu za maboga, mbegu za alizeti. Umeona zote zina faida kama nilivyosema pale. Alafu pia matunda yenye mafuta kama vile parachichi, nazi. Umeona? Kwa hivyo vyote vina nini? Vinaleta mafuta. Twende tukaangalie kundi la mwisho, makundi ya mboga mboga zinazotumika katika ungalishe na faida zake. Hii ni baadhi ya matunda ambayo muhimu sana zinazoongeza ungalishe na kuboresha afya ya mlaji kama vile tende, karoti. Umeona? Hii inaleta vitamin. Kwa hili kundi la vitamin, karoti, boga, beetroot. Naifahamu beetroot. Kwa Kiswahili sijajua inaitwaje. Inakuwa na rangi nyekundu hivyo naitaga ongeza damu. Umeona mchicha, umeona kwenye video zangu zile nyingi umeona pale nimetumia mchicha na kuna ndizi lishe. Umeona ndizi ni tunda lenye lishe kamili na rahisi kumeng'enya. Hutoa nguvu haraka, ina potassium kwa afya ya moyo, husaidia mmeng'enyo wa chakula, husaidia ungalishe kuwa mtamu na wa asili bila sukari ya ziada. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa. Maelekezo ya kutengeneza ungalishe. Kutengeneza ungalishe ni bora, ni muhimu kuchanganya zaidi ya kundi moja la chakula. Muhimu, ungalishe lazima uwe na angalau makundi matatu ya vyakula. Makundi hayo yanaweza kuwa wanga, protini, mafuta. Umeona? Tahadhari, ukichanganya vyakula vya kundi moja, mfano mahindi, ulezi, mtama, mchele na ngano, huo sio ungalishe. Huo ni unga wa kawaida wa wanga.
Tumeelewana jamani? Basi hapo ndo naishia hapo. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Video inayofuata nitaelezea vifaa vitakavyotumika wakati wa kutengeneza ungalishe. Karibu sana kujiunga kwenye darasa langu la ungalishe, utajifunza mambo mengi sana yanahusu ungalishe. Niandikie kwenye comment, Mwalimu Saranga nipo kwenye darasa lako la ungalishe. Nitafute WhatsApp kwa namba hii hapo inayotembea hapo. Niambie Mwalimu Saranga nataka kujifunza darasa la ungalishe. Niandikie kwenye comment mkoa ulipo, Mwalimu Saranga niko mkoa fulani. Tushare pale story pale kwenye comment. Usisahau kulike video hii, usisahau kushare na kucomment hapo. Karibu sana, nikutakia siku njema. Naitwa Fasadi Mohamed wa Saranga.